Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi chetu cha Kijana pamoja na Ujana. Siku ya leo tukiwa tuna mada inayosema kijana na urafiki. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Steven William, nikiwa na mtangazaji mwenzangu Esther Francis pamoja na mgeni wetu wa leo ambaye alikuwa ni mzee wa kanisa, kwa sasa ni mstaafu, lakini pia ni mwanafunzi wa udaktari wa lishe na tunatumia mtaalamu wa lishe, akiwa ni mwaka wake wa mwisho katika masomo, akifahamika kama Rachel Robert. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo, siku ya leo tutakuwa tuna mada inayosema kijana pamoja na urafiki. Karibu sana Madam Esther, karibu sana mgeni wetu Rachel Robert.
Asante sana.
Asante.
Sasa nilikuwa nataka kujua cha kwanza, nikisema urafiki namaanisha nini?
Ukisema urafiki, urafiki unamaanisha ni ule uhusiano wa karibu na mtu ambaye unaweza ukawa unampenda na kumwamini,
Yeah.
Mm.
ambaye pia unamtegemea akawe akakusaidia katika mambo ya kijamii, mambo yako binafsi au mambo ya kiroho. Kwa hiyo rafiki ni ule mtu ambaye unamweka karibu, mbali na watu wengine wote wanaokuzunguka. Ni ule mtu unayemwamini, mnaheshimiana, mnapendana na unamtegemea akusaidie katika mambo fulani fulani ya kijamii, ya kiroho, ya kimwili. Yeah.
Mm.
Huyo ndo rafiki, naweza nikamdefine hivyo.
Oh, sawa sawa. Na urafiki unakujaje? Unahitaji skills au ni from nowhere tu?
Urafiki unaweza, vyote viwili vinaweza vikaleta urafiki.
Mm.
Mtu anaweza akaa, unaweza ukakutana na mtu kwa bahati mbaya na akawa rafiki yako, hamkupanga.
Mm. Yes.
Lakini pia unaweza mkapanga. Nikiongelea kuhusu kukutana na rafiki bahati mbaya kwamba hamkupanga, unaweza ukawa umekutana na mtu hapa ulivyofika hapa mwaka wa kwanza.
Mm.
Kuna watu umekutana nao, hujawahi waona popote. Lakini hao watu wamegeuka kuwa rafiki zako, si ndio? Mpaka huu mwaka wa ngapi, wa tatu, wa pili, amekuwa huyo mtu rafiki yako, lakini haukupanga kwamba awe ni rafiki yako.
Mm. Mm.
Hiyo haukupanga. Au unaweza ukaenda eneo, umekaa kwa muda fulani, labda umeenda kusalimia ndugu, ukamkuta pale mtu mwingine ambao humfahamu, akageuka pia kuwa rafiki yako. Lakini rafiki wa kupanga ni ile jitihada, mnaamua nyie watu wawili. Umemwona fulani, umeona anaweza akakuvusha katika eneo fulani, na unamuona anaweza akakusaidia katika eneo fulani kiroho, kimasomo au wapi, na unatamani akawe rafiki yako kwa sababu umeona kuna tabia alizonazo zinaendana na wewe na mnaweza mkafika pahali fulani.
Mm.
Kwa hiyo unatengeneza jitihada binafsi ambazo zinabidi ziwe two ways, yeye na wewe. Mnatengeneza jitihada za kupata kutengeneza urafiki. Na hiyo jitihada kila mmoja akifanya kwa nafasi yake inaweza ikazalisha kitu tunakiita urafiki.
Mm. Mm.
Endapo tu wote wawili mkakubaliana kutembea katika njia moja. Kwa hiyo inaweza ikawa kwa bahati mbaya au ikapangwa.
Mm.
Sawa. Sasa kuna scenario moja Biblia inamzungumzia Daudi pamoja na Jonathan kwamba Jonathan alifikia hatua ya kumpenda Daudi kama rafiki yake. Na hiyo scenario tumesoma sana. Na hapo umezungumzia kwamba inaweza kuwa kwa kupangwa au sio kwa kupangwa.
Kwa kupanga.
Sasa nataka uzungumzie kwa wale ambao ni Wakristo kama sisi au ni vijana wenzetu ambao wana struggle kujenga urafiki. Unajua kuna watu ambao mwisho wa siku wanaamua kujitea mimi ni antisocial. Au maybe kitu ambacho kinaweza kuwa ni changamoto kwao ni nini? Je, kwamba hawana skills au hawana bahati?
Siwezi nikasema kwamba hao watu hawana skills au hawana bahati. Naweza tu nikasema kwamba katika kutengeneza urafiki kunategemea mambo mengi ambayo kwa ujumla wake anaweza akamfanya mtu pia akawa ana marafiki wengi na kuna mwingine anakuwa hana marafiki kutokana na kwamba amekosa baadhi ya hayo mambo au la. Ndio maana kuna watu unaona wana marafiki wengi, kuna watu hawana marafiki kabisa kama ule mtemo hapo. Mimi sidhani kama dunia nzima kuna mtu kabisa ni antisocial eti yeye ni yeye na watu ni hapana. Hapana kitu kama hicho. Lakini urafiki unatengenezwa, ni jitihada.
Mm.
Yaani ni intentionality tunasema, yani mtu anakuwa na nia ya kutengeneza urafiki. Yaani mtu ana nia.
Mm.
Yaani usiponia watu kuwaweka watu karibu, kuwataka watu kama pati ya maisha yako, hautaweka jitihada ya kuwasogeza karibu.
Mm.
Ndio maana kuna watu wengine kabisa hataki kabisa kukaa na watu. Yaani hapendi. Yaani watu wakija ni kama vile wame invade ile nafasi yake, yani kama wamevamia, hataki. Inaweza ikawa ni sababu ya malezi, ndo tunarudi nyuma zaidi.
Sawa.
Sasa kuna factor nyingi ambazo zinapelekea watu wa hivyo wakawa hivyo. Kuna malezi, kuna watu waliokutana nao, watu waliomlea, namna alivyokaa.
Mm.
Mwingine katika familia yake ni amekuwa labda mtoto wa kutengwa, yuko mwenyewe, kwa hiyo amezoea kwamba ni mimi tu, ni mimi tu, ni mimi tu. Kwa hiyo inapelekea hata anavyokuwa mkubwa anashindwa kupokea ule upendo anaopewa.
Ndiyo.
Anaona kama wale watu wakimkaribia yeye wanaondoa yale maisha yake ya privacy.
Mm. Ni nini sasa hasara ya kuwa hivyo?
Kwa ya kuwa hivyo.
Mm.
Hasara ya kuwa hivyo ni kwamba utakosa watu wa kukusaidia katika mazingira mbalimbali. Kama hapa alivyoongelea Steve, huyo mtu obvious atakuwa ni mwenyewe. Yaani mara nyingi katika matukio mengi atakuwa mwenyewe. Kwa hiyo watu pia wanavutwa na mtu ambaye anaonyesha jitihada na yeye ya kuwataka. Mimi nikija kwako Esther nikataka kuwa rafiki na wewe, nikionyesha jitihada, kuna muda utaona utaniconsider kunivuta karibu.
Yes.
Lakini nisipoonesha jitihada, huyo mtu jambo la kwanza atakuwa hana watu. Watu ni muhimu kwa ajili ya kukusaidia. Yaani usipokuwa na watu wa kukushauri, wa kukupa moyo, wa kukuombea, wa kukusogeza mahali fulani, utajikuta unakwama katika maeneo mengi.
Mm.
Kwa hiyo mtu kuna maeneo mengi ya kiuchumi, ya kiroho, ya kimasomo, physically, spiritually, socially, economically, atakwama kiuchumi pote.
Mm.
Unakuta huyo mtu anashindwa kupiga hatua kwa sababu hana wale watu ambao wangembeba pale ambapo hawezi. Kwa sababu sisi kama watu hatujakamilika na tunahitaji watu ili wakapate kutusaidia katika yale mapungufu tulionao ambao ni marafiki.
Mm.
Kwa hiyo obvious huyo mtu atapungukiwa baadhi ya maeneo fulani katika maisha yake.
Ah.
Sawa sawa. Sasa hebu tu narrow down huu urafiki, twende tukaangalie urafiki kiroho. Yaani kwamba mimi kama Mkristo, mimi kama ambaye nimemkiri Bwana kuwa nimemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Je, kuna impact yoyote ambayo urafiki nao utengeneze unaweza ukaleta kwenye ukuaji wangu wa kiroho, aidha kuniongeza au kunishusha?
Ndio, ndio maana Biblia inaandika pia, kwa sababu umeuliza kuhusu part ya kiroho, ndio maana Bible pia imeandika kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Mm.
Wale watu ambao unaambatana nao, unaozungumza nao, unao associate nao kila siku, mazungumzo yao yatakuathiri wewe kwa sababu umeweka karibu. Kwa hiyo marafiki wana direct impact katika ulimwengu wa roho na maisha yako binafsi na Mungu. Ndio maana kuna marafiki ukiwapata leo, kila siku akawa anakupigia, naomba nina Bible study, naomba uje tu discuss Bible. Mimi na rafiki yangu ambaye tuna discuss, yani hata kama nikisema yani huu muda huu nina kitu, ananifuata lu kwamba Rachel, natamani leo tusome nini Wafilipi labda. Kwa hiyo tuna discuss, tunapitia verse 1, 2, 3 labda, tuna discuss, tunaomba kwa pamoja. Huyo ni rafiki ambaye amenivusha mimi kiroho. Lakini usipo rafiki, ukipata rafiki ambaye kuna watu wengi alikuwa vizuri kiroho, lakini anakutana na marafiki ambao nini ni hawako na interest pia ya yeye. Yaani yeye na wao wamebezi katika mambo ya duniani, yeye amebezi katika kumtafuta Bwana. Hao watu wawili wakicollide, kama yeye ni hana nguvu ile ya kuwavuta kwa obvious, wao watamvuta kwake. Kwa hiyo marafiki wana direct impact katika ulimwengu wako wa kiroho, utake usitake. Ukiamua kuambatana na baadhi ya watu kwamba mimi hawa nimewabeba, either uamue sasa, uamue kuwaombea ili wamfananie Bwana na wewe, au uamue kwa hatua fulani uwaache njiani ili wewe usogee mbele katika maisha yako. Kwa hiyo kuna watu wanarudishwa nyuma na kuna watu wanasogezwa mbele katika ulimwengu wa roho na maisha yao ya kiroho kutokana na marafiki.
Mm.
Sawa sawa.
Sawa. Na ni nini faida ya kuwa na rafiki aliye chini ya uwezo wako, ambaye mnalingana uwezo na ambaye yuko juu ya uwezo wako? Kuna faida gani?
Ukiongelea uwezo umegeneralize au
Ni inaweza ikawa kihuduma, kifedha, lakini hata darasani pia kuna faida gani ya kuwa na hawa watu?
Kuwa na watu, okay. Ukiwa na rafiki ambaye yuko chini ya uwezo wako, kwanza hatuwezi tukawa wote tunafanana.
Mm,
Tutambue hilo kwamba kuna mtu tu lazima atakuwa juu ya mwingine na kuna mtu atakuwa chini ya mwingine.
mm, mm,
Wewe lifahamu, ukilifahamu kundi lako na marafiki zako, utajua namna gani ya kuishi nao ili ufaidike kupitia yule wa chini na kupitia yule wa juu, na yule wa juu afaidike kupitia wewe wa chini, na yule wa chini afaidike kupitia wewe.
mm,
wa juu. Yaani kwamba tunaita mutual relationship, kwamba isitokee mtu mwingine akabenefit mwingine akaumia.
Mm. Mm.
Ndio maana yule rafiki wa chini ana faida yake katika maisha yako. Huenda akawa chini katika eneo fulani, ila naamini hayuko chini katika maeneo yote. Ndio maana nimekuuliza katika eneo gani.
Yes.
Mtu anaweza akaa wewe uko very spiritual, kiroho sana, lakini huyo mtu akaa yani yeye kiroho, maisha ya rohoni bado ni anakuwa kidogo kidogo, lakini kiuchumi ukakuta huyo mtu yuko vizuri, au kimasomo huyo mtu yuko vizuri sana.
Mm.
Mkidiscuss unaona kabisa ya hiki kitu amenisaidia.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hatuwezi tukasema huyu yuko chini generally katika mambo yote.
Mm.
Kwa hiyo wewe itabidi uassess kwanza, then uangalie una benefit nini kwake. Manake obvious lazima rafiki ubenefit kwake, awe wa chini au awe wa juu, lakini iwe mutual kwamba wote mna benefit na hakuna ambaye anaumia.
Mm. Mm.
Sorry. Yeah.
Sawa sawa.
Sawa. Sasa hapo kwenye kubenefit kuna kitu kimoja nimekikumbuka hapa.
Mm,
Biblia inasema kwamba siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui kile ambacho bwana wake hufanya,
mm,
Mfano.
mm,
lakini nawaita marafiki kwa
Mm.
mm.
sababu mnajua kile mnakifanya, si ndio hivyo?
Yes.
Lakini pia kuna sehemu fulani Biblia inamtemu Ibrahimu.
Mm.
Nimsikia mtumishi mmoja akasema Ibrahimu alifikia to that point akaitwa rafiki wa Mungu.
Wa Mungu.
Kuna the moment ukiangalia kipindi Mungu aenda kuiangamiza Sodoma, alisema je, nifanye hivi bila kumwambia
Mm,
nisaitimia rafiki yangu Ibrahim.
mm.
Mm.
Kwa hiyo je, hebu unaweza ukaniclarifyia huu rafiki hapa Mungu alikuwa akilenga kuzungumza kitu gani?
Urafiki wa aliyotuambia kwanza pale katika Biblia kwamba hatuiti sisi tena watumwa bali marafiki.
Tumwa ni marafiki ya
Kwanza kitendo cha kwamba na uhakika hapo Yesu aliongea na wanafunzi wake, kwa sababu aliwaambia, kumbuka, usisahau, aliwaambia kwamba nawaita marafiki kwa sababu yale niliyoambiwa na Baba
baba ya sawa
Mm.
nimewaambia ninyi.
ni
Kwa hiyo yale yaliyo karata moja hapo ya urafiki tunainote kwa Yesu kwamba kuna yale ambayo wewe ukiwa na rafiki na mtu, kuna yale ambayo ni special kwako
sawa
Mm.
ambayo anaweza akafaidika huyo mtu ambaye ni rafiki yako mbali na watu wengine.
Mm.
wote.
Yaani kuna mambo unaweza ukiageni wewe Mungu amekwambia wewe au wewe unayafahamu, rafiki zako watafaidika kwa sababu ni rafiki zako, lakini sio wale ambao sio rafiki zako. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba urafiki wa Mungu kwetu kupitia mwanake ni wa yeye kutujulisha sisi neno lake, kulitambua neno lake na kuliishi. Ndio maana hata akaona kwamba isiwe tabu, mimi nitashuka kwa ajili ya rafiki zangu. Akasema, Biblia inasema ni akaona mbingu kuwa si kitu cha kushikamana nacho, akachagua kuja kwa rafiki zake.
Mm.
Kwa hiyo urafiki ni more of a sacrifice. Mungu ameutem as more of a sacrifice, ni kama upendo, kujitoa na kupenda pasipo, tunasema unconditional love, tunasemaje kwa Kiswahili?
Sawa.
Kupenda pasipo masharti.
Mm.
Yes, yani Mungu alitupenda. Kwa hiyo kuna huo hapo upendo ambao kwetu tunajifunza kwamba Mungu alitupenda pasipo masharti, akamtoa mwanake pekee. Lakini pia Yesu kuna mambo ambayo yeye aliambiwa na Baba akatuambia sisi. Kwa hiyo upendo wa hapa ni unconditional love ambao Mungu anao kwetu sisi. Kwa hiyo sisi imetupasa kujifunza kwamba tunatakiwa kupenda pasipo masharti. Wewe ukiamua kuwa na rafiki na mtu, umempenda mtu na unataka awe karibu yako, msaidie, mpende pasipo masharti. Sio kwamba awe fulani awe hivi. Unajua kuna watu wanachagua marafiki kutokana na kwamba huyu ni mweupe, huyu ni mzuri, huyu ana umbo zuri. Hapana, Mungu hakutuchagua hivyo, alituchagua kama tulivyo na makosa yetu na makando kando yetu, akatupenda kama tulivyo. Kwa hiyo tunajifunza hivyo.
Ndeti.
Yes, makando kando.
Sasa.
Yes.
Ah, sawa sawa. Na vijana wengi tukisema urafiki huwa tuna specify kwenye level yetu, rika namaanisha.
Mm.
Sasa je, kuna umuhimu wa kuwa na rafiki ambaye ameshakuzidi umri tayari na inawezekana?
Mm. Ndiyo, inawezekana. Naweza nikasema inawezekana kwa sababu pia nina watu ambao ni rafiki zangu na wamenizidi umri pia. Kwa hiyo inawezekana.
Mm.
Urafiki hauna limitation kwamba huyu hapa ni mkubwa, kwa hiyo anatakiwa awe na wakubwa wenzake. Ndio maana unaona kuna wazee Wana urafiki wa karibu sana, yani ni babu mtu mzima, lakini ana urafiki na kijana tu mdogo na anamshauri, anamsaidia. Kwanza sijajibu ile swali lako kwamba kuna umuhimu. Ndio, umuhimu upo.
Mm.
Umuhimu upo wa kuwa na mtu ambaye amekuzidi, kwa sababu mtu ambaye amekuzidi kuna mengi obvious, yani lazima kuna mengi ameyajua kuliko wewe. Kwa hiyo huyo mtu kuna vitu baadhi ambavyo vitakusaidia wewe, ambavyo yeye alivipitia, huenda alikosea au alipatia. Anaweza akakuonesha njia kwamba mimi hapa nilipita kama ulipopita wewe, nikakosea, wewe pita hivi, akakushauri kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo kuna umuhimu, lakini pia kuna inawezekana kuwa na mtu ambaye ni amekuzidi umri na akawa ni rafiki yako, as long as kuna mipaka, kuna kuheshimiana.
Mm. Mm.
Maanake sio tu yule mtu amekuzidi umri, obvious. Kwa hiyo lazima muheshimiane, muwekeane mipaka, umuheshimu kwamba huyu ni hata kama ni rafiki yangu, tunaongea, kuna muda tunacheka, tunapiga story, lakini ni amenizidi, ametangulia kabla yangu. Kwa hiyo kuna heshima ya huyo mtu na mipaka.
Mm.
Hiyo inawezekana.
Na ni mipaka gani labda unaweza ukatuweka wazi kidogo, maana kuna marafiki ambao of course kweli hawana mipaka.
Eh. Mm.
Ni mipaka gani ambayo tunatakiwa tuwe nayo
Kwa watu ambao wametuzidi umri
na kwa wale tunaolingana pia?
tunaolingana nao pia, okay. Unajua katika kila jambo Mungu ametuhusia kuwa na kiasi.
Mm.
Sawa.
Ukiwa na rafiki umempenda, ndio maana Bible katika Mithali, nimesahau ni Mithali 20 kitu kama 22, anasema usizoee kwenda kila siku kwa jirani yako asije akakukinai. Kwa hiyo kuna mipaka.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukawa na rafiki lakini muheshimu huyo rafiki.
Mm.
Mipaka tukiongea mipaka tunaongea swala la kuheshimu, kumheshimu mipaka yake, muda wake binafsi, sio vitu vyake, mali zake.
Mm. Mm.
Mwingine kwa sababu tu ni rafiki yako anaona kwamba basi tena simu yako, mali zako, kila kitu yani yeye ni cha kwako.
Mm.
Kuna vitu mtashare, sikatai, lakini kuna vitu vile ambavyo binafsi wewe unaviheshimu na umevipa kipaumbele fulani,
Mm.
Sawa sawa.
inabidi na yeye aviheshimu pia. Hiyo tunaongelea mipaka, lakini pia mipaka ya kihisia, aheshimu hisia zako wewe kama mtu, ni nini unawaza, ni nini unafikiria.
Mm.
Mwingine yani kila aweze kuheshimu, kama ni muda wako binafsi wewe umeamua kuwa nao, basi aheshimu muda wako nini binafsi, aheshimu mipaka yako, aheshimu fikra zako, mawazo yako, aweze kukusikiza. Unajua kuna wale marafiki ambao kila point anakucrush, kila kitu yeye ni anajua, yani yeye ndo amegeuka kila kitu, haheshimu chochote unachosema.
Mm.
Kwa hiyo mipaka ni muhimu ya kihisia, mipaka ya muda, mipaka ya mali, ili unajua urafiki wengine wanaendelea kukorofishana. Ndio maana kuna watu pia wamegombana kwa sababu alimwamini rafiki yake akamkopesha hela.
Sawa sawa.
Akamkopesha hela hiyo. Sasa rafiki yake si mtu anaona huyu ni rafiki yangu.
Mm.
Ah, nitamlipa, nitamlipa. Kadaiwa, kadaiwa, nini nini nini. Twa watu wamenuniana, wamegombana, wameishana. Urafiki unaishaga kwenye mikopo.
Mm.
Urafiki unaisha. Urafiki unaisha kwa sababu gani?
Sawa sawa.
Yule akaona huyu ni rafiki yangu, hakuheshimu mipaka yake.
Mm.
Kwa hiyo heshimu mipaka ya rafiki yako. Ndiyo.
Ah, na ni nini faida ya kusameheana pamoja na kuaminiana tunapokuwa marafiki?
Kwanza kitu ambacho kitasema kwamba urafiki wenu ni strong na mlikuwa mnaumaanisha ni kusamehe.
Mm.
Mimi naamini, na kuna mtu aliniambiaga, namna mtu unavyomsamehe ina tafsiri sana namna unavyompenda huyo mtu, kwa sababu usipoweza kusamehe inamaanisha kwamba huyo mtu kuna kiwango cha upendo, achana tu na kwa huyo mtu, ndani yako pia kimepungua.
Mm.
Kiwango cha upendo kikiwa kingi ndani yako kinakupa moyo wa kusamehe na kuachilia. Ndio maana manake watu wana kasoro siku zote, watu watakukwaza siku zote.
Mm.
Utawabeba watu wangapi? Amekukosea Esther, unaachana na Esther, unaenda kwa Steve. Steve naye ana madhaifu yake, atakukosea, utaenda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani? Kwa hiyo utajikuta umepoteza watu wengi kwa sababu ya kukosa moyo wa kusamehe. Kwa hiyo kusamehe ni kila kitu katika urafiki.
Mm.
Yaani kama kosa linasameheka, kuna makosa ambayo yani mimi sidhani kama hakuna kosa lisilosameheka. Kuna mambo tu yanasameheka, unamsamehe, maanake kusamehe ni kumwachia mtu.
Mm.
Anaweza huyo mtu asiendelee tena kuwa rafiki yako, lakini umeamua kumwachilia.
Mm.
Kuna makosa pia anafikia hatua yani huyu mtu anakuwa tena sio rafiki yako, yani hawezi, yani haiwezekani yeye kuwa rafiki yako. Lakini katika hayo makosa inabidi umsamehe kiasi kwamba ukikutana naye kuna siku unampigia simu, unamjulia hali, unaweza ukamuombea, umemwachia moyo wake ni mwepesi juu yake, ukimuona nyuso yako inajaa furaha, moyo wako unajaa amani. Lakini hakuwa tena rafiki yako kama alivyokuwa zamani, lakini umemsamehe huyo muhusika.
Kwa hiyo ni kwa faida yetu wenyewe.
Ni kwa faida yetu wenyewe ya mioyo yetu. Wanasema kumsamehe mtu, kutosamehe sio kumfunga yule mtu. Yaani usipomsamehe mtu haumkomoi yule mtu, unajikomoa nafsi yako kwa sababu utakuwa umejifunga wewe, umembeba huyo hapo mtu. Kwa
Vipi kuhusu kuaminiana?
kuaminiana katika urafiki.
Mm.
Kuaminiana na yenyewe ni essential part. Ni kama unauliza characteristics ya urafiki. Moja ya urafiki pia ni kuna kuaminiana.
Mm.
Yaani hauwezi kuwa rafiki na mtu ambaye humwamini.
Mm.
Kila muda vitu vyako, roho yako itakuwa juu juu. Unakuwaje kwanza na urafiki ambaye na mtu humwamini?
Yes.
Inamaanisha huyo mtu, yani mpaka umekuwa rafiki na mtu inamaanisha kuna sehemu umemwamini. Ndio maana kuna mambo fulani unaweza ukamshirikisha huyo mtu ambao mtu mwingine hawezi akamshirikisha huyo mtu.
Yeah.
Kwa hiyo rafiki niseme ni building block, kuaminiana ni building block ya urafiki. Kwa hiyo ndani ya urafiki kuna kuaminiana. Ndio maana kuna watu wengine baada ya kupoteza uaminifu, urafiki pia unaisha.
Mm.
Unakuta ulimwamini mtu, ukampa siri zako, then unajikuta zimesambaa huko, zipo kwa watu, ziko public. Unajiuliza zimefikaje? Ulimwamini rafiki, hakukuamini, hakuwa mwaminifu, akazizagaza hizo siri.
Mm.
Kwa hiyo unakuta hao watu urafiki pia unaishiaga hapo. Kwa hiyo kuaminiana ni kitu essential katika urafiki.
Sawa.
Sawa sawa. Sasa kuna kitu kimoja umezungumza vitu vingi, nilikuwa nataka nikijue mara moja. Umezungumzia sana kuhusu urafiki. Sasa nilikuwa nataka unipe siri moja namna gani ambavyo wewe, maana kwa mfano sisi wa Kristo, nilikuwa siku moja nikizungumza na mwinjilisti wetu akasema kwamba unakuta kwa mfano maybe tuseme Lecho, maybe wewe unakaa na Esther au tuseme wewe unakaa na rafiki yako ambaye ni kiongozi kanisani au ni mtu tu wa kawaida. Je, unaweza vipi kuperceive kitu cha tofauti ambacho huyo mtu anacho ambacho unaona kitakuimpact wewe?
Mm.
Tukatia tuna urafiki ambao kiasi tunapiga story maisha yetu hayatogani, yeye namna gani ya kuimpact kwamba unaonaje kama huyu mtu ana kitu fulani, hii kitu nikikichukua kitanisaidia kwenye future. Je, hapo kwa upande wako wewe kuna skills zote unayotumiaga au ni kitu ambacho kwa kuwa ungependa kusema kwa namna ipi?
Labda umemuona mtu labda ana kitu, mfano hapa Esther ana uwezo wa kibiashara, yaani unaona kabisa mimi nina idea ya biashara
Kwamba
Mm.
na Esther anajua biashara, anafanya biashara kadhaa.
Mm.
Natamani kuna kitu anipe Esther ili na mimi niweze kupiga hatua katika biashara, si ndio unachomaanisha? Ukiwa na rafiki wa hivyo, umeishi naye muda mrefu, unafahamu namna gani ya kuongea naye. Yaani hamnaga formula ya kuanza kuongea na huyo muhusika eti kwamba nitajipanga, nitaandaa, eti nitaandaa maswali naenda kumuuliza Esther.
Eti formula. Sawa sawa.
Kwa sababu kwanza huyu ni rafiki yako.
Sawa.
Na kama mnaaminiana na wewe uko wazi, unajua kuna yale mambo mengine ambayo huwezi ukamwambia kila kitu kwamba mimi nafanyaga haya na haya na haya, lakini kuna yale basic ambayo unajua nikimsaidia rafiki yangu atavuka katika ile eneo la kiuchumi.
Mm. Mm.
Hivyo wewe na wewe kwa sababu una nia na umeonesha nia, unajua mwingine tu ile ana, kwa sababu tu ni marafiki, inabidi uondoe ule yale mazoea.
Yes.
Ondoa kwanza mazoea kwamba Esther namfahamu, nitaenda kishikaji. Oya Esther, unawezaje hii biashara? Kwanza kuna kwa sababu ni marafiki mna utani mwingi, atakuchukulia wewe hauko serious sijui nini.
Sawa.
Yes.
Ila kwa sababu inabidi uwe na nia, yaani usimchukulie kwa sababu mmekuwa ukaribu, kuna ile roho ya mazoea kwamba nikifika ataniambia tu. Inabidi umheshimu, umchukue sasa Esther kama mfanya biashara, then uende kwake kama mfanya biashara, kama unavyoweza ukaenda kwa mtu usiyemfahamu kwamba Esther, mimi nataka nifanye biashara rafiki yangu, nina hiki na hiki na hiki, wewe umewezaje? Wewe hapo umepitaje? Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi ninachoweza kukwambia ni uondoe mazoea.
Mm.
Mzee.
Ondoa mazoea na kumchukulia Esther wa kawaida, kwa sababu ni rafiki yangu, tupo naye wapi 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 wapi. Ah, nitajua tu. Kuna vitu Esther atakwambia endapo wewe atakuwa na uhakika kwamba una nia na umenuia kabisa kujifunza.
Atakwambia kwa userious na anaweza akakuguide. Ila ukileta mazoea mtajikuta kila siku mnacheka, anakupa idea, huifanyi kazi. Mnaona wote ni utani, yeye mwenyewe anaona wewe unatania, wewe mwenyewe pia unaona mwisho uanze kusema anazingua, hanipi ideas zozote.
Mm.
Kumbe haujawa serious, umemchukulia Esther poa.
Serious.
Kwa hiyo ondoa mazoea, mfuate rafiki yako. Kama una kitu unajua umekipata, unataka ukipate kwa rafiki yako, ondoa ule kawaida wa kumuona rafiki yako ni rafiki yako kila siku. Muweke katika ile nafasi ambayo ni muimagine kwamba huyu asingekuwa Esther, ningemfuataje?
Yes.
Sawa sawa.
Then nimfuate kwa idea na approach tofauti, yani badilisha mentality, ondoa mazoea, mfuate kwa akili na kwa kumheshimu katika nafasi aliyopewa.
Mm.
Sasa.
Sawa sawa. Tukiwa tunaelekea mwishoni, kwa kweli mi nimeenjoy sana. Nadhani Bishop umejifunza vingi hapo.
Yeah, of course. Sema nilikuwa nataka, kuna jambo nilikuwa najiuliza.
Eh.
Angetupa siri, yani jinsi gani? Maana huwa anasema kwa mfano rafiki yangu mmoja nasoma naye Biblia na rafiki yangu mmoja sasa mimi najua yeah, sasa atupe ni siri gani ambayo ukipiga hii kwangu hii inafanya kazi.
Eh, labda hata moja.
Katika urafiki,
Bishop anataka siri.
Yani kwamba yani si kwamba nikifanya hii yani mambo bomba bomba.
kwanza kujifunza jamani.
Mm.
Kila rafiki anayekuja katika maisha yako anakuja na funzo moja au jingine.
Sawa.
Mm.
Kuna wale ambao nilikuwa nao, nilianza nao. Unajua kila mtu ana madhaifu na obvious sikuweza kutembea nao mpaka mwisho, ila siwezi nikawalaumu kwa sababu kupitia wao nilijifunza pia.
Sawa.
Yaani katika kila urafiki unaotoka, kuna ule urafiki wa kudumu, kuna ule urafiki wa muda mfupi, temporary.
Eh.
Unajifunza katika urafiki. Ukiondoka katika urafiki usiondoke na chuki, jifunze. Jifunze, samee, achilia, jifunze.
Mm.
Kwa sababu unakosea. Mimi nimejifunza a hard way.
Sasa yeah,
Hamna, hatuwezi tukawa ni watu ambao ni kila mtu ana yani kila mtu ni complicated kwa namna yake.
Mm.
Ukipata watu wanaokuelewa ni rahisi zaidi kwa sababu utatembea nao muda mrefu, lakini usipopata watu wanaokuelewa ndio mnajikuta mmeifikia hatua hamko tena marafiki. Lakini katika kila huo urafiki mimi nilikuwa najifunza, nachukua point, nachukua point.
point.
Kwa hiyo kuna marafiki ambao nimesustain nao, nimekaa nao, tunapendana sana, tunaheshimiana sana. Yaani akiniona mimi ni shangwe, nikimuona yeye ni shangwe.
Shang.
Mm.
Kwa sababu nilijifunza, kwa hiyo yale sitembei tena na yale niliyokuwa nayo.
Mm.
Na yeye obvious sidhani kama anatembea na yale aliyokuwa nayo. Kwa hiyo katika kila rafiki uliye naye muobserve, alafu jifunze kwake. Yaani jifunze kwa rafiki yako. Rafiki yako pia jifunze. Yaani huo una uhakika rafiki yako ana kitu cha kukufundisha. Aidha uvumilivu, unakuta kila siku ukiweka peni rafiki yako anaichukua, anaichukua, anaichukua. Unakasirika.
Yes.
Unakasirika lakini unaona huyu ni rafiki yangu. Kwa hiyo siku nyingine unajikuta unaenda darasani na peni mbili.
Mm.
Hii yangu, hii ya rafiki yangu.
Yeah.
Kwa hiyo ni kujifunza kwa rafiki yako.
Kweli. Sasa tunashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, nadhani kuna vitu vingi sana umejifunza siku hii ya leo. Tunaendelea kukukaribisha kwenye session zinazofuata, lakini tunapatikana YouTube. Hii ni session ya 4. Kuna ya kwanza, kuna ya pili, kuna ya tatu. Kwa zote hizo utatupata YouTube. Tunakukaribisha tena kwa session inayofuata. Tunashukuru sana mgeni. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Esther Francis pamoja na mwenzangu Steven William, bila kuwasahau ma IT wetu Abnon pamoja na Baraka pamoja na Francis. Tunakukaribisha, tunakutakia wakati mwema. Bye bye.